Niffer amepata endorsement bwana, kama maendozi yanazidi kumiminika, mambo ya ubarozi yanazidi kupamba moto baada ya kuwa yuko mjini tayari. Unajua sasa hivi watu ambao wana kiki huko kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mambo ya social network ni Niffer, Nai na GIGY Money. So Niffer bwana ameita press, aliita press ambayo alikuwa anahitaji kuzungumza na waandishi wa habari. Waandishi wa habari kama kaa sisi tunataka habari, so tulifika Hyatt Regency pale, tulifika tukapata maneno mawili matatu, speech kutoka kwa mwanadada Niffer, mmoja kati ya wadada ambao wanajiamini sana wanapokuwa wanaongea na waandishi wa habari au wanapokuwa wanafanya interview, wanapokuwa wanafanya exclusive, wanajiamini kupita kiasi. Amezungumzia swala la GIGY Money kusema kwamba anadanga, yani anadanga, so nguo ambazo zinamsababisha anakuwa yuko hot hivyo, anakula mabata Dubai wapi na nini vitu kama hivyo. Amemjibu GIGY Money kwa maneno ya uzito kabisa, na akamtia kejeli kidogo kwamba bwana, mimi nimepata ubarozi wa mafuta bwana, karibu hapa, njoo na nini kununulia hata carton nzima uwe unapaka mafuta kidogo upate mnukio fulani, muonekano fulani. So hebu msikilize Niffer afu tupe comment kwenye uwanja wa comment. Wewe unaichukuliaje hii? Ni dharau au ndo biashara zinavyofanyika? Wameamua kwenda mjini kwa staili hiyo kutafuta ugali na vitu kama hivyo. Hii ni EMP Digital, usisahau ku subscribe, like na ku comment.
Kwa hivyo mimi nilishangaa sana. Jana kuna video nilitumiwa mpaka ananitaja jina langu. I was like, who is this woman? Like, kwa nini ukae uanze kumzungumzia binti mdogo kama mimi ambaye ndo kwanza napambania maisha yangu kama hivi, uhangaike kwenye media unaenda kumuongelea Niffer? And I was like, well, anyways, mti mzuri, mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Lakini pia yule asisahau ana mtoto wa kike, na yule mtoto anakuwa. Yule mtoto anaweza akaja kukosa deal kama hizi za Vista Organic Product kutokana na speech za mama yake mzazi. Kwa hivyo inabidi akae chini ajiassess akili yake vizuri. Akishamaliza kujiassess, akasali, aombe hekima kutoka kwa Mungu, alafu aombe deals kama hizi. I'm making money, bro. Wao wanasema mtu anadanga. Niko kwenye udangaji wangu hapa. Yeah, hapa ndo niko nadanga. And I'm very proud ya hii type ya udangaji ambao unaufanya. So that's it. Moja kati ya kitu ambacho kinawafanya Watanzania wengi sana wafeli au watu wengi sana wafeli, kwanza ni kujilinganisha wewe na mtu. Si unanielewa? Wewe huwezi ukawa una uwezo wa kunikadiria mimi nauza kiasi gani kwenye biashara yangu. You're not God. Si tunaelewana? Vitu ambavyo mimi nimepitia ni vingi sana kulinganisha na vya kwako wewe. Huenda hata pia umepitia vikubwa sana kushinda hata vya kwangu. Lakini tunatofautiana kwenye uwezo hata wa kusali, tunatofautiana kwenye uwezo wa kuleta ideas mtandaoni, tunatofautiana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo mtu anapokaa akaanza kusema, yani kwenye lile duka hawezi kuwa anafikisha kiasi fulani au hawezi, huo ni upuuzi. Na ndo hapo watu wengi wanapofeli, kwa sababu unalazimisha kulinganisha baraka za mwenzako ziwe kama zako. And hata kama ningekuwa kuna mwanaume ambaye mimi ananihudumia au ananifanya nifanye hivyo vitu vyote, ni kwa sababu unastahili. Just look at me. A smart woman, ambitious, beautiful, SHEPU kama lote, nafahamu kila anachokifanya. Eh? Kwa hivyo nikimpata mmoja ambaye ana uwezo wa kuniambia babe, take a trip to Dubai, nenda kapumzike, babe, nenda South Africa, babe, take this car, babe, have a shop, babe, do this, kwa sababu unastahili. Kwa hivyo huko sio kudanga, hayo ni mahusiano. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Na nadhani watu wanavyokuwa wanakaa chini kuwaambia watu hawa wanadanga, wanawapotosha watoto wao, wanasema sisi tunawapotosha, lakini wao ndo wanawapotosha. Kwa sababu unapomwambia binti yule anadanga afanye kitu chochote, kwa hiyo unamshauri akatafute wanaume, atakuwa na maisha kama ya Niffer. Oh well, I'm a Muslim. Unfortunately, right now sijavaa hijab, but God knows. So my darling GIGY Money, Mama Myra, what's up darling? I hope uko okay kabisa. Kama tunavyofahamu, gift zawadi.
Kama mwanamke inabidi utake care ngozi yako, uwe msafi. Ukienda sehemu mtu akikuona anatamani kukupa 100 million, anatamani kukuweka ndani. Hivyo vitu haviji kwa asubuhi tu umeamka. Lazima uwe na process, uwe na mafuta ya nazi kama hivi, ukimaliza kuoga huku chini ya miguu pia unapaka, unalala ukiwa umevaa socks ili usiwe na mikwaruzo kwenye miguu. Inabidi uwe na serum ambayo kabla ya kulala usiku unapaka kidogo ili ukiamka uzuri umetengeneza meno yako vizuri. Kwa hiyo ukismile, nuru ya ngozi na support picha zako. Karibu sana Gigi, leo tume launch product nzuri kabisa inaitwa, ilikuwepo lakini as long as mimi ni balozi mpya naona kama tume launch kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo Gigi, karibu sana utumie products za La Vista uweze kupendezesha ngozi yako ili hata ukifanya interviews mbalimbali za kuleta maendeleo katika jamii sura yako iweze kuwa na nuru zaidi. Ni bei ndogo kabisa na naweza nikakununulia package zote za mwanzo kama unataka.